Hizi nyumba nikitoka hapa nikiangalia mpaka kule mwisho, nilitamani nione kwamba kuna watu wako busy hapa wanafanya kazi, ukiachia hawa watu wachache wanalala. Kabla sijaenda kukagua, kwa sababu siku zile zimebakia siku chache. Kwa mfano ukisema tarehe 20, maana yake leo tumebakia siku ngapi? Siku 9. Kama siku 9, ina maana kwamba ningekuwa nasimama hapa naona watu wanafanya skimming. Yule mtu anayepiga gypsum kule ndani anaweka zile blundering kwa ajili ya gypsum, sawa? Hamzuii mtu wa kufanya skimming nje kufanya hiyo kazi. Sio, umeelewa? Kuna kazi zilipaswa ziende sambamba kama tunataka tuende katika komiti hiyo deadline ya tarehe ngapi? 20. Yule pale nadhani wanakata mbao za blundering mle ndani. Sawa, msimamizi wa ujenzi.
Ndio.
Kwa nini hatuwaoni watu wanaofanya skimming?
Mimi tuna mzigo unaingia leo wa skimming. Kwa hiyo kesho mafundi wapo wa kutosha. Mafundi wengi wako,
Hiyo mzigo unaingia leo ni kwa sababu leo nakuja kwa sababu sioni kwamba kulikuwa na maandalizi ya skimming hapa.
maandalizi yapo, vingine vipo ndani pale. Mafundi wangu mimi waga natembea nao mkoa hadi mkoa, ndo tayari na wako kwenye gari.
Ndani kuna vifaa gani vya kufanya skimming hapa?
Kuna gypsum powder hivi
Skimming, white cement na mifuko mingapi?
Nina white cement ndio inafika leo, gypsum powder ipo mifuko 100.
White cement kwa inafika leo.
Inafika leo.
Una uhakika white cement inafika leo?
Leo.
Una uhakika kesho white cement hapa kazi inaanza?
Ipo.
Mkuu wa mkoa, mimi kesho asubuhi saa 1:30 nakuja hapa kuja kukagua white cement.
Sawa.
Na naomba unielewe, mimi niko serious ninapozungumza jambo. Huu mradi kabla haujaanza hapa manake niko nini? Niko site. Are you sure white cement inafika leo au unanidanganya? Naomba nijue kwanza.
Inafika mheshimiwa.
Una uhakika inafika?
Ndio.
Mkuu wa mkoa kesho pumzika, nitakuwa na DC. Kesho sisi saa 1:30 nakuja kukagua white cement hapa na kuona hicho kikosi ambacho nini kinafanya kazi.
Inafika.
Maana yangu ni nini? Maana yangu muda umefaje? Umepita. Ninachotaka ni kwamba kila eneo nilitamani nione watu wako busy wanafanya hii kazi. Nawapongeza. Toka nilipokuja mpaka leo hii ni vitu viwili tofauti. Niwapongeze, kazi nzuri imefanyika. Niwapongeze hilo. Hilo halina mashaka. Mtu unaokuja hapa siku yetu ukuta katika vichaka, leo ukija hapa nyumba zote zimeshafanywa nini? Roofing imeshapigwa bati maeneo yote na jengo lile la ghorofa linafanya linaenda. Hapa leo nilipokuja nawapongeza kwa hii kazi. Isipokuwa nakuja papa speed bado ni ndogo ya kumiti deadline ya tarehe 20 mloweka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mnaweza mkafika mpaka tarehe 30 nyumba hizi nini hazijafika, hazijaisha, bado ni nje ya nini? Ya malengo. Kwa hiyo tunaenda kukagua, lakini agizo langu ni kwamba by tarehe 30 nyumba hizi zote ziwe zimefaje? Zimekamilika. Kwa sababu nakwambia hivyo, chini kuna kazi ya tiles. Ukiachia hiyo nimesema kwa skimming, leo hii sehemu zingine mtu anapofanya nani? Blundering kwa ajili ya kupiga nani? Gypsum. Kuna wengine wanafanyia nini? Sengine kama mnafanya sengine la floor kwa ajili ya kuandaa nini?
Sawa.
Tiles. Ni watu mafundi wangapi kwa sasa wanaweka la floor sasa?
Wote wako kule wakumalizia plasta chini. Mafundi wote wako kule.
Ndio maana nakwambia nini, bado working organization haijakaa vizuri. Wakati kule namalizia plastering, haya makazi kazi ambayo mlishamaliza, mngekuwa wengine wanaweka la floor. Kama tunataka tuendelee nini na muda. Kuna working organization kwamba kuna mtu huyu anafanya hichi, kuna mtu huyu anafanya hichi, ndani ya muda mfupi kazi inakamilika. Mimi naomba nikwambia, mkiwa serious by tarehe 20 nyumba hizi zote zinaisha. Kwa sababu sioni sababu ya aina yote kwa nini watu wanashindwa kuweka la floor hapa kwa ajili ya maandalizi nini ya tiles. Kwa nini watu wanashindwa kufanya skimming kwa ajili ya kuhakikisha kama nyumba tunaziandaa kwa ajili ya kupiga rangi. Kazi hizo zote wakati kule watu wengine wanafanya plastering, hizi kazi zingine zinafanyika, na leo hii nilipofika ningekuta nyumba zingine tayari zimeshawekwa nini? Tiles. Kwa hiyo obvious by 20 mwezi wa 12 unajikuta kwamba hizi nyumba zingekuwa zimekamilika ndani ya muda. Kwa hiyo ni wasifu hii kazi tokea mlipoanza mpaka sasa inaenda vizuri, lakini spidi bado nini sio ya kuendana na muda. Nitakuja kuja hapa tena na nani nyingine, nitasema hii kazi tuongezwe mwezi mmoja mpaka mwezi wa kwanza tarehe ngapi? Hilo jambo halipo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana, The Atriums.
We are here to serve you.